Na mazoezi ya karate ya Gashuku mkoani Nairobi yalianza leo katika uwanja wa shule ya Mukuru Community Center. Mazoezi hayo yananuiwa kuandaa ama kuwaandaa wachezaji kabla ya ligi ya kitaifa na michuano ya Nairobi Open itakayoanza tarehe 11 mwezi Februari.
Zaidi ya wachezaji karate ya 50 walio na umri wa miaka 8 na zaidi walishiriki mazoezi ya karate ya Gashuku katika shule ya msingi ya Mukuru Community. Chini ya ukufunzi wa kocha David Okomo, chipukizi hao walifunzwa mbinu tofauti tofauti za mchezo wa karate.
We are appealing to the government and the county government to give us full support. As you know, we are trying to promote the youth from the street all over unemployed so they can come out from crime and become Kenyan citizens who are disciplined.
We have organized a joint training session, which is an all styles, all female, all grade kind of training that will take place on the 4th of February at Utalii College from 9 a.m. And we are encouraging all female karatekas to come join us because we would like us to not learn just about karate alone, but also to empower each other and enlighten ourselves.
I train karate when I grow up to defend myself, and then I defend myself because there are people who are taking people from their family.
I want to go to other countries in competitions and represent my country.
Mazoezi hayo pia yatatumiwa kuchagua kikosi kitakachowakilisha Kenya katika mashindano mbalimbali yajayo ya kimataifa. Ligi ya kitaifa ya karate na michuano ya Nairobi Open itaandaliwa mapema mwezi ujao katika ukumbi wa Kayole.